Unajua, kwanza adui wa kwanza katika maisha yako unaweza ukawa wewe mwenyewe. Sisi tumeendekeza uoga, na kweli uoga wetu ndio unatusaidia tusing'oke meno, tusing'oke pua, tusiharibike.
Au kwa sababu watu wana sisi hatuna nguvu.
Na sio kwa sababu anatuona hatuna nguvu, kwa sababu katuona sisi wadhaifu, na udhaifu tumeuanza sisi. Yaani mimi nakwambia ukweli kitu kimoja, sawa? Anakuja hapa nyumbani anachukua hela ya mchezo vizuri, tunaenda kwake tunampa hela ya mchezo vizuri. Leo hii ni wiki ya tatu kabisa hela yetu ya mchezo hataki kutupa. Huu si ujinga na udhalilishaji huu? Kwa nini tusikaze?
Kwa hiyo wewe unataka tukazeje labda unavyoona wewe?
Mimi nilichokiona hapa toka muda nafikiria, nimefikiria, nimefikiria, nimepata wazo. Hapa barabarani hapa, sawa, kuna gym. Kuna gym moja liko hapa barabarani Empire State. Sawa, niende pale nikaongee na yule jamaa anaitwa Kijiji ambaye ni gym master. Anipatie bouncer hata mmoja tuongozane naye twende akatulipe hela yetu kwenye 200,000, tukitoa 20,000 tukalipa deni, si tumepungukiwa na nini sisi?
Nisikilize kidogo. Sasa hapo tunakuwa tumekaza sisi au katukazia mtu?
Hata sisi tumekaza, si mawazo ya kwetu.
Alafu tutoe 20,000, kwani tusimpe hata 7,000 8,000?
7,000 8,000 sinategemea naye kama atakataa.
Sikia nikwambie, wewe nenda, lakini hapa cha kumpa 7,000 8,000, yaani imezidi 10,000, 20,000 yote hiyo kweli?
Nisikilize nikwambie, ukitaka kupata pesa lazima utoe pesa. Sasa wewe unataka pesa bila kutoa pesa, ndugu yangu, kweli? Nisikilize mimi ndo nina mawazo ambayo yaliyopanuka, mawazo ambayo yameshiba, mawazo ambayo ya kueleweka. Mimi niende pale Empire.
Au kama vipi wewe unamshinda ule kijumbe, mfuate wewe mwenyewe mwenyewe, nakuona mume wangu mbavu mbavu, mfuate kama vipi kamalizane naye.
Shida yako ukae eda, eh? Shida yako tangazo mjane, si ndio?
Sasa nitangazo mjane kwani wanaume wengine hamna?
Au unataka uolewe tena na mwanaume mwingine?
Nenda kamfuate BAUNSA huko.
Mimi nikapigane nikauliwe?
Kamfuate BAUNSA.
Huu mwili wenyewe wa mapenzi, mke wangu, nguvu nizitoe wapi mimi? Mimi huu mwili wa mapenzi mama, sio wa kupigana huu. Wewe umenikuta mimi nina kidonda au umenikuta nina kovu mimi?
Kamtafute BAUNSA.
Sasa unavyoniambia mimi nikapigane, mimi nina nguvu za kupigana?
Kamfuate BAUNSA, mimi nakusubiri hapa.
Ila na wewe mke wangu ukome kucheza michezo hii ya upatu, alafu sasa nani kijumbe anakuwa bouncer.
We, ukiniambia nikoma unakosea. Kumbuka juzi hapa tulikuwa hatuna hela ya kula. Yule yule kijumbe akaniazima 5,000 tukala. Yaani singekuwa sijacheza kule.
Sasa mbona leo hii hataki kutoa hela? Wewe mpaka tukamkodia majeshi?
Hiyo sababu kaona hela nyingi, we nenda kamtafute huyo mtu. Hii kaona hela nyingi ndio maana. We nenda kama vipi?
Hayo mambo anayofanya yeye sio mazuri, au mambo mnayofanya yeye sio mazuri. Mke wangu kama vipi hata kucheza mchezo? Tunatafuta kibubu tunacheza wenyewe. Mi nguvu nilizokuwa nazo ni za kukutumikia vyema wewe usiku tu. Nguvu za kupigana mimi sina.
Nenda mume wangu, tatizo maneno wewe mengi kuliko vitendo. Unaongea tu tantalila tantalila, lakini kijumba unamshindwa.
Nisubiri nikungoje.
Yaani jamani, mimi Mungu kanipa mume dhaifu. Ah.
Mambo. Bro, samahani kwanza. Alo kweli Mungu amtupe mja wake. Bwana, nilikuwa natafuta mtu kama wewe mwanangu, yani hivi hivi. Amejazia jazia kama yule jamaa kwenye pombe kali yule, sio anaita nini, sijui nini, sijui nini nini, sijui bwana bro. Bwana, mke wangu kwanza atafurahi sana nikikupeleka mtu kama wewe. Maana mwanangu kuna mtu ametuzingua. Mwanangu kuna mtu mimi namdai laki 200. Sasa nimekaa chini na mke wangu nikafikiria jinsi gani ya kuweza kulitatua hili tatizo, kwa sababu yule jamaa anatusumbua kishenzi hela yetu. Na ninajua nikienda na wewe mwanangu, akiona huu mwili mwanangu, ukikaa hivi kama yule jamaa za movie zamani tulikuwa tunaangalia ni toboyo yangu, ukikaa ukimwangalia hivi alafu kamtingisha maziwa hivi, jamaa hela yetu anatoa. Akitoa 200,000 nakupa 20,000. Ndio maana hapa nilikuwa nakutafuta. Yaani hapa brother, nilikuwa naenda hapa Empire State. Kuna jimu moja hivi iko hapa katikati hapa ya jamaa moja hivi anaitwa Kijiji. Nilikuwa nataka niende nikakodi bouncer. Sasa kwa nini niende? Riziki mantasha bwana. Tunapeana riziki. Ukikutana na mimi kama tulivyokutana mimi, hesabu yako ushapata ajira. Hapa ajira brother unayo. Sasa mimi kazi yangu nataka yule jamaa ukamtengeneze. Usiogope. Piga ngumi za kichwa, ngumi za roho, ambakati, mng'ate roho, mnyofoe moyo, fanya vyovyote, kama unaweza kunywa damu kunywa, ili mradi tu sasa tupe hela yetu. Tunamdai laki 200. Akitupa 200,000 pale brother, 20,000 yako pale pale. Mimi sina hata lungulungu. Hata kama ukitaka nikupe na risiti, mimi nakupa. Bro, yani hapa nisikupite, nilikuwa nataka niende kwa mganga nikamloga.
Kwa sababu waganga sasa hivi wapo tu vilingeni, hawana hata kazi, wanafanya kazi tu ya umbea. Sasa hivi mganga ukimpa 10,000 anaua, ukimpa 5,000 anatoa mshipa. Mwanangu, mimi napenda mwanangu, sasa twenzetu nikakupe kazi. Ajira nje nje kwangu, mimi nakulipa huku. Ila mwanangu uko serious. Safi sana mwanangu, haina noma. Yaani mwanangu ukifika pale piga ua, garagaza. Mng'ate jamani. Unaongea ongea peke yako hapa kama uko jela. Bana mke wangu.
Sasa huyu BAUNSA au mabaunsa tena?
Ngoja kwanza. Yaani huyu Mungu si Asumani. Mungu akitaka kukupa anakupa. Hapa ndo nyumbani bwana, huyu ndo mke wangu. Sasa mke wangu yule jamaa niliyokuambia muda ule ndo huyu. Wakati naenda pale kwenye ile jimu, kiukweli sikufika. Kwa sababu lengo langu nifike pale nikutane na kijiji nizungumze naye. Sawa? Baada ya kuzungumza naye kijiji anitafutie BAUNSA mmoja mtakatifu, lakini wakati naenda njiani nikakutana na huyu jamaa, sijui ndo alikuwa anatoka mazoezini, sijui alikuwa anatoka wapi. Kila nikimuongelesha jamaa alivyokuwa serious, yeye kanuna ananifanyia. Umeona? Japokuwa sijaongea, nimemuongelesha wewe, nimemuongelesha. Subiri basi naende kwanza nikupe CV zake. Unakuwa una mapepe kama nini bwana? Ehe, huyu ameshalinda sana watu. Huyu bwana ana CV kubwa sana. Usimtizame hivyo akakasirika akaanza kukupiga. Wewe bwana, kama tulivyokuambia mara ya kwanza pale nilivyokuambia mimi, huyu mke wangu huyu bwana ananipenda sana. Kwa hiyo tukifaulu kwenye hili, nataka uwe bodyguard wa penzi langu. Yaani penzi langu ulilinde. Kwa sababu mke wangu nishamwambia nitataka nimlinde na nilinde penzi letu, kwa lazima niwe na bodyguard. Kwa hiyo bodyguard utakuwa wewe. Ila leo bwana kuna kijumbe tunamdai pesa yetu. Ni pesa hii inaenda, ni wiki ya tatu sasa hivi. Kila tukimwambia tupatie hela yetu anatupiga chenga danadana. Tobo kama Aziz Ki, kanzu. Mara hivi spidi, mbio, nduki, goli kama Kibu Dennis.
Goli.
Sasa mimi nikaona nikakaa na discussion na mke wangu, tukaona tufanyeje? Tumtafute BAUNSA kwa sababu yule bwana tunamdai 200,000. Katika 200,000 kuna 20,000 pale haina kazi ambayo tunataka tukulipe wewe kwa ajili ya kufanya kazi ya kuenda kulitetea pesa zetu. Si ndio mke wangu?
Hivyo hivyo, wala hujakosea mume wangu.
Ongea na wewe.
Tunamdai kijumbe. Yaani ukifika pale tu tunamdai hela.
Asimpige, asimpige, asimpige kwa sababu akimpiga atamua. Na huyu jamaa nguvu zake alizokuwa nazo anaonekana kabisa ni mtu shababi.
Basi
Mimi mwenyewe mke wangu nilivyomuona hivi kwa mbali nikajua kibanda cha wakala.
basi
Kwani mnamdai bei gani? Mnamdai shilingi ngapi?
We baba, hivi unaniektia au unaniigizia?
Sasa mimi si ndo nakuuliza.
kwani umemtoa wapi?
Kwani wapi kivipi?
Mimi muokote huko.
Si ndo niniambia sana mnadai bei gani?
We baba, hebu sikiliza kwanza. Mbona mwili wako wa kiume alafu sauti ya kike?
Hii sauti ya baba wewe, tulia.
Sasa hiyo itakuwa ya baba au ya mama yako?
Hapana, tulia kwanza. Mnamdai shilingi ngapi?
Baba, hapa hakuna mtu akwenda kutudai. Sisi tunamdai 200,000, lakini kwa wewe huwezi.
Sasa wazi vipi? Wewe si naenda kumkishani ambaye mimi naenda kumwambia baba.
Unaona? Kwani si baba hatuna?
Ah, chana na baba yenu, mimi babangu anapiga mpaka kaua kuku.
Ha? Ukamwambia nani?
Nikamwambia baba, si mnamdai hela nyingi huyo. Twendeni, nikamwambia baba haraka. Baba anapiga ngumi huyo. Baba anajua kuzipiga ngumi.
Wewe baba, hebu subiri kwanza. Mbona sauti yako na mwili wako vitu vili tofauti?
Sauti yangu ipo kwenye mwili wangu.
Mke wangu njoo.